Wokovu wa Mungu kwa mwanadamu haufanywi moja kwa moja kupitia njia ya Roho ama kama Roho, kwani Roho wake hawezi kuguzwa ama kuonekana na mwanadamu na hawezi kukaribiwa na mwanadamu. Kama angejaribu kumwokoa mwanadamu moja kwa moja kwa njia ya Roho, mwanadamu hangeweza kupokea wokovu wake. Na kama sio Mungu kuvalia umbo la nje la mwanadamu aliyeumbwa, mwanadamu hangeweza kupokea wokovu huu, kwani mwanadamu hawezi kumkaribia kwa njia yoyote ile, zaidi kama jinsi hakuna anayeweza kukaribia wingu la Yehova. Ni kwa kuwa mwanadamu wa kuumbwa tu, hivyo ni kusema kuliweka neno lake katika mwili atakaogeukana kuwa, ndio ataweza kulifanya neno yeye mwenyewe ndani ya wale wote wanaomfuata. Hapo ndipo mwanadamu atasikia mwenyewe neno lake, kuona neno lake na kupokea neno lake. Kisha kupitia hili aokolewe kamili. Kama Mungu hangegeuka na kupata mwili, hakuna mwanadamu mwenye mwili ambaye angepokea wokovu huo mkuu, wala hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye angeokolewa. Kama Roho wa Mungu angefanya kazi moja kwa moja kati ya mwanadamu, mwanadamu angepigwa ama kubebwa kabisa kama mfungwa na shetani, kwani mwanadamu hawezi kushirikiana na Mungu. Kupata mwili mara ya kwanza kulikuwa kumkomboa mwanadamu kutoka katika dhambi kupitia mwili wa Yesu. Hivyo aliokoa mwanadamu kutoka kwa msalaba. Lakini tabia potovu ya kishetani ilibaki ndani ya mwanadamu. Kupata mwili mara ya pili si kwa ajili ya kuhudumu tena kama sadaka ya dhambi, ila ni kuwaokoa kamilifu wale waliokombolewa kutoka kwa dhambi. Hii inafanyika ili wale waliosamehewa wakombolewe kutoka kwa dhambi zao na kufanywa safi kabisa na kupata mabadiliko ya tabia. Hivyo kujikwamua kutoka kwa ushawishi wa shetani wa giza na kurudi mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Hivyo tu ndivyo mwanadamu ataweza kutakaswa kikamilifu. Mungu alianza kazi ya wokovu katika enzi ya neema baada ya enzi ya sheria kufika mwisho. Ni mpaka siku za mwisho tu ambapo Mungu ametakasa binadamu kikamilifu kwa kufanya kazi ya hukumu na kuadibu mwanadamu kwa kuwa mwasi, ndipo Mungu atakamilisha kazi yake ya wokovu na kupumzika. Kwa hivyo, katika hatua tatu za kazi, ni mara mbili tu ndipo Mungu alikuwa mwili ili kufanya kazi yake kati ya mwanadamu mwenyewe. Hiyo ni kwa sababu moja tu kati ya hatua tatu za kazi ni kuwaongoza wanadamu katika maisha yao, ilhali zingine mbili ni kazi ya wokovu. Mungu anapokuwa mwili tu ndipo atakapoishi pamoja na mwanadamu, kuzoea mateso ya dunia na kuishi katika mwili wa kawaida. Katika hali hii tu ndipo ataweza kumpatia mwanadamu wa uumbaji wake neno la matendo wanalohitaji. Mwanadamu anapokea wokovu kamili kutoka kwa Mungu kwa sababu ya Mungu mwenye mwili, sio moja kwa moja kutoka kwa maombi yao kwenda mbinguni. Kwani mwanadamu ni mwenye mwili. Mwanadamu hawezi kuona Roho wa Mungu na pia kutoweza kumkaribia. Kile tu mwanadamu anaweza kushiriki na mwili wa Mungu, kupitia yeye tu ndipo mwanadamu ataweza kuelewa maneno yote na ukweli wote na kupokea wokovu kamili. Kupatikana kwa mwili mara ya pili kunatosha kumaliza dhambi za mwanadamu na kumtakasa mwanadamu. Hivyo, kupatikana kwa mwili mara ya pili kutafikisha tamati kazi yote ya Mungu mwenye mwili na kukamilisha umuhimu wa Mungu kupata mwili. Baada ya hapo, kazi ya Mungu mwenye mwili itakuwa imefika mwisho kabisa. Baada ya kupata mwili mara ya pili, hatakuwa mwili tena kwa kazi yake, kwani usimamizi wake wote utakuwa umefika mwisho. Katika siku za mwisho, mwili wake utakuwa umepata watu wake teule kabisa, na yote mwanadamu katika siku za mwisho Watakuwa wamegawanywa kulingana na aina yao. Hatafanya kazi ya wokovu tena, wala hatarudi kuwa mwili ili kutekeleza kazi yoyote.